Shirika la Afya Duniani limesema kuwa janga la korona huenda litakuwa hapa nasi kwa miaka 2 ijayo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, Daktari Tedros Ghebreyesus, kutopatikana kwa chanjo cha virusi vya COVID-19 kunaweka dunia katika hatari kubwa.
To finish this pandemic before less than 2 years, especially if we can pull our efforts together and with national unity, global solidarity, that's really key, with utilizing the available tools to the maximum.
Aidha, shirika hilo limesema kuwa kanuni za kudhibiti msambao wa virusi vya korona sio suluhu la kudumu, hivyo basi utatuzi wa haraka unahitajika.
Lockdowns are not a long-term solution for any country. We do not need to choose between lives and livelihoods or between health and the economy. That's a false choice. On the contrary, the pandemic is a reminder that health and the economy are inseparable.
Hayo yanajiri huku idadi ya virusi vya korona nchini ikifikia visa 32,118 baada ya watu 355 zaidi kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Katika msambao wa kaunti, kaunti ya Nairobi inaongoza na visa 118, Mombasa 25, Nakuru 25, Kiambu 23, kaunti za Kajiado na Migori visa 20 kila moja. Watu 296 wameripotiwa kupata nafuu baada ya kupokea matibabu, huku wengine 10 wakifariki kutokana na makali ya virusi hivyo. Zainab Mohamed, TV47.